Asante sana. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mungu, lakini kushukuru chama changu kwa sababu ya fursa hii adhimu ambayo nimeipata kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kuwa sehemu ya watu wachache ambao wamepata nafasi ya kuteuliwa na Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi kutafuta uwakilishi katika majimbo mbalimbali, na mimi kuwa mwakilishi katika jimbo la Ubungo. Kwangu mimi ni fahari kama Mtanzania, lakini kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na hii ndio raha ya kuwa Mtanzania. Kwa hiyo nakushukuru sana chama changu, nashukuru sana nchi ambayo waasisi wa nchi hii wameijenga kwa gharama kubwa, kwamba wametoa mazingira ambayo ni wezeshi na vijana kama sisi tunaweza kudiriki na kupata nafasi ya kuomba fursa ya kuwakilisha wananchi. Kwa hiyo kurudi kwenye swali lako, kiukweli mchakato umekuwa mzuri, umekuwa na tensions, umekuwa na wakati mwingine sintofahamu kwa sababu ya unakuwa kwenye yale mazingira ya kwamba sasa sijui nini kitatokea, lakini yote ndio raha ya maisha na ndio raha ya siasa. Lakini niseme tu kwamba chama kimejipanga vizuri. Tumeona jinsi ambavyo wametengeneza utaratibu, tumechukua fomu, tumerudisha, wametuchuja, wametupima, wameangalia vigezo na wameona kwamba kuna watu wanaweza wakafaa kwa ajili ya kupeleka gurudumu la nchi yetu mbele. Tuna dira mpya ya 25-50 ambayo kiukweli inahitaji watu wenye fikra mbadala, watu ambao watakuwa na uwezo wa kupambanua mambo katika muktadha na mazingira ya tunakoelekea kwa changamoto za sasa za ulimwengu. Na mimi nimejipima nikaona niko katika wakati sahihi kwamba niingie kwenye kinyang'anyiro kwa sababu ninayo maono na uwezo ninao, uzoefu nimeupata, nchi yangu imenipa fursa ya kutumikia katika nyanja mbalimbali kwa miongo karibu miwili, na kwa sababu hiyo na nafasi ya kurudisha kwenye jamii na kuongeza katika yale ambayo nimejifunza. Na mimi niseme kwamba katika hayo, moja ya vitu ambavyo nataka kuvisimamia ni kutengeneza mazingira kuanzia katika elimu ya awali, kwa sababu tunajua tayari sera ya elimu imetoa miongozo ya kuweka amali kwenye mitaala, lakini ukitafuta kwenye kata zetu ni aghalabu utakuta kwamba kuna shule kwa mfano ya mchepuo unaolea vipaji vya mpira wa miguu kwa mfano, au inalea vipaji vya uigizaji au uchoraji. Na hii ni fursa kwa sababu tumeona watu ambao wana uwezo kidogo wanawapeleka watoto wao academy, lakini sisi tulioko kwenye mazingira ambayo ni ya mwananchi wa kawaida, tunamsaidiaje mtoto ambaye yuko darasa la pili, la kwanza, anapenda mpira lakini hatujamtengenezea mazingira? Kwa hiyo mimi nataka tutengeneze mazingira. Tayari tuna walimu wa michezo mashuleni ambao wako, tunaweza tukawatumia. Jimbo la Ubungo liko katika chuo cha kikuu cha Dar es Salaam, pale kuna faculty ya arts na michezo, kuna maprofesa, tuna viwanja, tumevitumiaje? Tunaweza tukaboresha mazingira, tukawatengenezea program ya mentorship kwa walimu wetu wa michezo walioko mashuleni, tukaanza kukuza hivyo vipaji, na ifika mahali itakuwa ni bidhaa ya kuiuza ulimwenguni kama ambavyo sisi tunanunua wachezaji sehemu nyingine. Tatizo tunapenda shortcuts, na mimi nimeamua kuinvest kwenye long term, muda mrefu, tuanze kutengeneza misingi ambayo italea vipaji vya watoto wetu, wataishi navyo, wataweza kusaidia wazazi wao, hata kama hakutakuwa na ajira rasmi, lakini watakuwa na kitu ambacho wanakitumia, kama ni kuchora, kama ni kucheza mpira, kama ni kuogelea na kadhalika. Kwa haya mazingira, mimi ni kipaumbele changu cha kwanza kwamba tunataka kutengeneza mazingira wezeshi, watoto wote wapate fursa sawa, tuwe na mazingira wezeshi kwa ajili ya michezo na watoto wetu wakuzwe katika vipaji, kwa sababu vipo na vinapotelea mitaani. Hilo ni jambo moja kubwa ambalo mimi nataka kulisimamia. Lakini jambo la pili ni habari ya fursa katika changamoto tulizo nazo. Kwa mfano, tuna tatizo kubwa la chakula mashuleni, na hivi karibuni nimesikia taasisi inayosimamia udhibiti wa ubora wanasema ni lazima sasa tuanze kuchunguza kwa mfano ubora wa vyakula ambavyo watoto wanauziwa wakati wa break pale shuleni, kwa sababu hamna mtu anayeangalia ili andazi limetengenezwaje, hiki kisambusa kimetengenezwaje, hii bagia imetengenezwaje. Lakini kumbe badala ya kila mzazi kujaribu kutoa shilingi 500 500 kumpa mtoto wake, sisi wakazi wa Ubungo ambao tuko karibu 400,000 wenye umri wa zaidi ya miaka 18, tukichanga shilingi 1000 moja tu tayari hizo ni milioni 400. Tunaweza tukawalisha watoto wetu walioko mashuleni ambao wanakaribia 70,000. Mayai 70,000 kila siku ni ajira kwa mama ambaye anachukua mkopo wa serikali kwa ajili ya kuendesha kikundi cha ujasiriamali, au wamama ambao wanataka kutengeneza maandazi, tukiwapa fursa ya kuuza maandazi 70,000 kila siku, huo ni uchumi wa karibu 1.4 bilioni, bilioni 1.4.
Ambazo tunaziacha sasa hivi zimesambaa. Ndio dhana ile ya ujamaa inapokuja na chama chetu na uzuri wa chama chetu kwamba tunawaleta watu pamoja. Kumbe tunaweza tukajiorganize, tukatengeneza mazingira, tukaboresha elimu yetu, tukaboresha miundombinu yetu. Kama mtu mmoja anaweza akachimba kisima akaweka nyumbani kwake, tunashindwaje sisi wananchi tukakaa pamoja, tukajikusanya, tukaamua kuweka maji mtaani kwetu kwa kuchimba kisima? Serikali imeshaleta magari, tunaweza tukamobilize magreda yakatusaidia kutengeneza barabara. Sio lazima kila kitu tusubiri serikali. Sema tuko tayari kumsaidia Mama Samia katika kupeleka gurudumu la nchi mbele, atupe nafasi kama ambavyo alitupa, aendelee kutuamini, na sisi vijana tuko tayari kufanya kazi.
Asante. Kwa kumalizia, unasemaje kuhusu wilaya yetu ya Ubungo, kuhusu mchakato na makao makuu ya chama kwa ujumla?
Mchakato uko vizuri. Leo hii ni kata ya 7 tunapita, tumebakisha moja. Wajumbe wamekuja vizuri, wanatusikiliza, wanauliza maswali, tunawajibu. Ni jambo zuri na tumepata fursa ya kuelezea sera zetu, na tunajua na tunaamini kama ambavyo michakato ya chama ilivyofanya, tunajua watakuwa makini kama ambavyo wamekuwa, na wataturudisha wale ambao wanaona kabisa hawa ni watu ambao watatusaidia. Na sisi nafasi hii ambayo natafuta kama mwakilishi wa wananchi wa jimbo mahiri kabisa la Ubungo, lango la jiji, mahali ambapo ni mahiri, mahali ambapo patakuwa pa mfano atakapopewa nafasi ya kuwatumikia wananchi.
Asante sana Dokta, na kutakia kila la heri.
Asante sana.